Unayejua jema na baya, wasafi na wenye dhambi, unataka kuniambia nini juu ya huyu binti Belle?
Mbona unataka kuniweka matatizoni? Huu mkufu Sele anaujua.
Najua kuwa anaujua.
Unahisi hali yako ya kukosa usingizi karibu na mimi imerudi? Maana jana siku nzima tulikuwa na furaha sana tu.
It is your time. No retreat, no surrender.
Unaongea nini Sele?
Mkufu wangu upo wapi?
Huyu mwanamke anafanya nini hapa?
Nini kinaendelea kati yenu?
Jesse, vyovyote ilivyo, hii ni mistake ambayo Kojak hajui. Ni wazi kabisa yule binti amealikwa na Mr. Kiwelu. Wewe unajua kabisa tabia ya yule mzee anavyopenda kucheza na vibinti.
Whatever it is, mom, haibadilishi kwamba yule binti ndio chanzo cha mimi na Kojak kuachana.
Alafu mbona una sound kama una wivu kwa Kojak? Is this really?
I need to live here.
Kama kweli huna wivu kwa Kojak, utakaa hapa tufanye kile kilichotuleta hapa. Lakini ukiondoka, kila mtu hapa atajua umeondoka kwa sababu ya wivu kwa Kojak. Na unajua kabisa umekuja hapa kwa shuruti zako mwenyewe.
Unajua, mwanzoni mimi na wewe wakati tunaonana uliahidi kumpenda Rosie na uliahidi kutokumtafuta babake mzazi. Ilifikia hatua ulikuwa unataka kumbadilisha hata Rosie dini ili aweze kuwa mtoto wako kabisa. Saidi, kwa nini kila kitu kimebadilika baada ya kukutana na Richard? Kwa nini?
Hakuna kilichobadilika Awena. Hakuna chochote ambacho kimebadilika. Isipokuwa matendo yako wewe ndio yanayoleta mimi hasira na kitu chochote kinacholeta kuhusu Richard kwenye akili yangu. Unakumbuka ulimwambia nini Rosie tulipokuwa tunamwangalia Richard kwenye TV? Kwa nini Rosie amchukie Richard? Kwa sababu gani? Wakati hawajuani kwa lolote. Ongea Awena.
Bosi Richard sio babake mzazi Rosie. Sio!
Bosi Richard? Ina maana Richard alikuwa bosi wako? Ndio huyo uliosema alikubaka?
Baba.
Awena, niambie ukweli. Richard ni bosi wako?
Baba, kuna nini?
Awena, niambie ukweli.
Baba.
Rosie, nenda kalale. Awena, niambie ukweli. Sema ukweli.
Nakumbuka hilo. Unajua kwamba familia yangu ni mashabiki wakubwa sana wa nyimbo za Simon.
Najua hiyo mheshimiwa.
Eh? Ya, tutajitoa kwa lolote lile ili tumfanyie uzinduzi mzuri sana wa ile albamu yake, afu uendane na hadhi yake.
Oh, nashukuru sana mheshimiwa.
Yeah.
Nashukuru sana sana.
Yeah. Lakini sijamuona Liam. Yuko wapi?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Kuna tatizo
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Nini shida?
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Daktari, nimesahau.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective.
mheshimiwa.
I got a vendetta against people who
Uko sawa?
Yeah, niko sawa. Ulikuwa unasema?
patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Nadhani Liam anahitaji mwanasaikolojia.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior.
Ngoja mimi niwaache mzungumze.
Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Samahani sana kwa kilichotokea.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
And I hope umeelewa.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Okay.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
You know why?
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness.
Natamani sana kujua
I'm not here to save the day, that's for you to take away.
siku zote za maisha yako ulikuwaje bila bidii.
I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable.
Koja kunanipotezea muda tu bure.
Dreams are irresponsible, but they're always possible.
Hebu mwite baba yako tumalize hii dina mimi niondoke.
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Kijasho kimekutoka nakwambia.
Asante sana. O mwanamke maridhawa. Janja mjanja, tundu. No, Beli, usivute sigara.
Why?
Ni hatari kwa afya yako. Mtumishi, vipi? Mtumishi, kulikoni umeingia mpaka humu ndani?
Naam. Samahani. Nilikuwa nataka kwenda msalani. Nimekosea.
Sasa shuka hapo chini. Utakuta wahudumu watakuelekeza mahali watu ilipo. Ondoka. Tafadhali. Belle.
Nini?
Sasa unacheka nini?
Mtumishi wa Mungu amekutana na shetani.
Uishi vituko.
Amna. Nikusaidie kufunga kifungo?
Don't worry. Relax.
Sawa.
Simon, uko sawa mwanangu?
Niko sawa baba. Niko sawa.
Haonekani kama uko sawa lakini.
Niko sawa.
Mambo ya vijana haya wazee wenzangu. Atakuwa amepata artist fever. Unajua msanii mkubwa huyu amekuja kwenye shughuli yetu hii. Na muda mwingi hajapata muda wa kuimba. Lakini naamini akipata muda wa kushika mic na kucheza kidogo na kuimba atakaa sawa. Nadhani ni wakati mwafaka tuanze karamu yetu. Au unasemaje mtumishi?
Bila shaka. Mungu atutangulie sote.
Wazee wenzangu, twendeni tukajumuike kwenye karamu yetu. Tusikie na sauti ya kijana wetu akiimba.
Okay, sawa.
Simon, twende. Twende. Bishop. Twende tukafurahie. Ni siku yetu. Asante.
Faili limetoka masijala bosi.
Unaenda wapi? Una kakiburi fulani hivi kananifanya nikumbuke Tekla.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can.
Huyu Awena ameshatuacha. Sasa tumwambie nini bosi?
Karibuni jamaa. Ehe.
Basi.
Unaendeleaje?
Salama. Lakini katika siku ambazo Sele kasumbua, leo kasumbua. Yaani ni amelia, ila bora umerudi. Maana nimechelewa sana kwenye mkutano.
Asante. Sele.
Mimi naomba niwaache jamani.
Haya, sawa. Asante.
Haya, hamna shida.
Haya.
Haya dada, kwaheri.
Haya.
Sele vipi? Jambo. Huyu hapa ni kijana wangu anaitwa Sele. Na bahati mbaya wakati mamake anajifungua alifariki.
Oh. Jamani, pole sana. Pole.
Asante. Sasa mara nyingi huwa tu namwacha na majirani kama hivi napokuwa nimeenda kazini. Lakini naamini kwa uwepo wenu wewe na Rose, nadhani maisha yangu mimi na Sele yatakuwa mapya.
Asante sana kaka. Nakushukuru.
Rose, basi nyamaza, nyamaza.
Basi mwanangu, basi, basi.
Au mlete basi tuone.
Aya, nenda, aya, nenda. Aya, nenda kwa aya, nenda.
Njoo basi. Njoo basi. Nani mchokozi?
Basi, basi.
Nani mchokozi? Nani mchokozi?
Basi, basi.
Basi nyamaza basi.
Mama, basi.
Basi, basi, basi.
Basi. Nakushukuru sana kakaangu. Mungu atakulipa.
Usijali dadangu. Basi nyamaza mwanangu. Basi nyamaza. Basi nyamaza mwanangu.
Nilikuwa gizani, mawazo mengi kichwani, uliniokoa ukanitoa mashakani. Nilikuwa gizani, mawazo mengi kichwani, uliniokoa ukanitoa mashakani.
Habari za jioni. Jessica, nakuomba usogee hapa nilipo please. Jessica Richard, will you be my wife please?
Sorry. Pole sana.
Samahani mheshimiwa, binti yangu hakukuona.
Ah, usijali, usijali. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rosie na huyu ni babangu anaitwa Mzee Saidi. Mimi ni shabiki yako namba 1.
Oh.
Yaani nakufuatilia sana.
Ah? Asante sana kuwa shabiki yangu. Nikikutizama naona kama mtu fulani namkumbuka, namjua vizuri, lakini sikumbuki ni mtu gani. Lakini usijali, watu wanafanana, unajua. Yeah.
Asante sana mheshimiwa.
Baba, kuna nini?
Awena, niambie ukweli.
Baba!
Rosie, nenda kalale. Awena, niambie ukweli.
Moyo na machozi tele, macho yana machozi yasiyoisha, akili imeshindwa kufanya kazi, mwili umechoka, umedhoofika, najiuliza sipati.